Naam, jambo, karibu katika sehemu yetu ya Kiswahili ambapo leo basi tunaangazia swali la kihasho ambapo ni sarufi. Na leo ningependa kukuelekeza polepole tu mpaka uelewe ni jinsi gani unavyostahili kukijibu kihasho ama kuijibu sehemu hii ya kifungu kate. Kwanza kabisa kihasho ni kifungu unachofaa kukisoma kisha ujizolee takriban alama zote wewe kama mwanafunzi. Mambo ya kuzingatia unapojibu kihasho ni kwanza, soma kifungu. Soma kifungu kwanza. Ya pili ni soma tena bila kujibu ili kujifahamisha na maudhui. Ya tatu ni soma tena huku ukirejelea viteuzi vyote. Ya nne pale ni songa mbele kidogo au rudi nyuma kidogo. Alafu ya mwisho ni kumakinikia nomino kuu ili kujibainisha na ngeli na viambishi ngeli. Kisha ukimaliza hayo, jaza pengo kisha usome tena ili kuona endapo kifungu hicho kinaleta maana yoyote. Katika kusonga mbele kidogo, ona mfano huu. Unywaji wa maji ni pengo ambalo lafaa kuzingatiwa na kila mmoja ili kuwa na afya bora. Unywaji wa maji ni mambo ambalo lafaa kuzingatiwa na kila mmoja ili kuwa na afya bora. Ni kitu ambalo lafaa kuzingatiwa na kila mmoja ili kuwa na afya bora. Ni jambo ambalo lafaa kuzingatiwa na kila mmoja ili kuwa na afya bora, au ni vitu ambalo lafaa kuzingatiwa na kila mmoja ili kuwa na afya bora. Tusonge mbele kidogo. Kusonga mbele kidogo tunapata viambishi hapa katika amba ni ambalo, ni lo, na ukisonga mbele katika kitenzi ni la, lafaa. Kwa hivyo hakuna vile tutasema unywaji wa maji ni mambo, kwa sababu ukisonga mbele ni ambalo. Kwa hivyo itakuwa jibu mwafaka ni jambo, jambo. Unywaji wa maji ni jambo ambalo lafaa kuzingatiwa na kila mmoja ili kuwa na afya bora. Kwa hivyo jibu kamili hapa ni jambo. Jibu kamili ni jambo. Haya, katika kurudi nyuma kidogo, ona mfano huu. Ulevi huo unaohisiwa kuwa chanzo cha vifo vya wazee wa mtaa wa Ngomolola. Ulevi huo, viteuzi ndio, ndicho, ndiwo, ndio. Ulevi huo ndio, ndio, ndicho, ndio. Unaohisiwa kuwa chanzo cha vifo vya wazee wa mtaa wa Ngomolola. Songa mbele kidogo. Rudi nyuma kidogo. Rudi nyuma kidogo hapo unapata ni o, huo. Kwa hivyo itakuwa ulevi huo ndio. Songa mbele kidogo utasikia ndio. Kwa hivyo jibu kamili hapa ni ndio, ni da. Ulevi huo ndio unaohisiwa kuwa chanzo cha vifo vya wazee wa mtaa wa Ngomolola. Naam, katika kumakinikia nomino kuu, hebu tazama mfano huu. Umati wa watu waliojaa hasira na gamidha pengo na kulizunguka jengo la Bwana Majuto adhuhuri hiyo. Umati wa watu waliojaa hasira na gamidha pengo na kulizunguka jengo la Bwana Majuto adhuhuri hiyo. Itakuwaje? Tazama viteuzi hapa ni ulifika, walifika, vilifika, kilifika. Wengi hapa wanakimbia na walifika na wanaishia kufeli. Kwa hivyo hapa ni umati wa watu waliojaa hasira na gamidha. Turudi nyuma kidogo, makinikia nomino hapa ni umati. Umati, na nomino umati hupatikana katika ngeli ya u, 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 u. Kwa hivyo hapa ni umati. Hebu hacha haya maneno yote, maneno ya wa watu waliojaa hasira na ngamidha, haya yote hebu tupilia mbali, kisha usome tena. Umati na kulizunguka jengo la Bwana Majuto adhuhuri hiyo, itakuwa umati ulifika. Umati u, umati u, umati ulifika na kulizunguka jengo la Bwana Majuto adhuhuri hiyo. Kwa hivyo itakuwa umati wa watu waliojaa hasira na ngamidha ulifika na kulizunguka jengo la Bwana Majuto adhuhuri hiyo. Jibu kamili ikiwa ni a, ulifika. Tuone mfano wa kihasho katika karatasi hii ya Signal 002 mwaka wa 2023. Hebu tuipitie.
Matumizi mabaya ya mihadarati pengo maisha ya watu wengi yakini, yaani kuna watu pengo kiafya huku wengine pengo hoi, hawamjui aingiaye pengo atokaye. Vijana wanastahili pengo dhidi ya uraibu huo, la usivyo jamii pengo warithi. Haya, wacha niandike vizuri. Nikiandika vyema itakuwa kukijibu ama kujibu kiasho. Matumizi mabaya ya mihadarati pengo maisha ya watu wengi yakini, yaani pengo kuna watu pengo kiafya huku wengine pengo hoi, hawamjui aingiaye pengo atokaye. Vijana wanastahili pengo dhidi ya uraibu huo, la usivyo jamii pengo warithi. Haya, hebu tumakinikie nomino kuu. Nomino kuu ni matumizi. Kwa hivyo itakuwa matumizi mabaya yamefanya nini? Kwa hivyo bila shaka ba na da haziwezi zikawa jibu mwafaka ama majibu mwafaka. Jibu kamili hapa itakuwa a, kama si a basi ni cha. Hebu tusonge mbele kidogo. Tukisonga mbele utasikia maisha ya, maisha ya. Kwa hivyo itakuwa yameyasababisha maisha ya watu wengi. Matumizi mabaya ya mihadarati yameyasababisha matumizi mabaya ya mihadarati yameyasababisha maisha ya watu wengi kufanya nini? Kufanya nini? Kuna kutumbukia nyongo, kuna kwenda joshi. Hebu tuone maana. Enda joshi ni kwenda mbio, kufa moyo ni kukosa tumaini, na kula mwata ni kupata taabu. Taabu au kupata taabu au kula mumbi. Enda joshi ni kwenda mbio, kufa moyo ni kukosa tumaini. Haya, kwa hivyo jibu hapa itakuwa kutumbukia nyongo. Tusome. Matumizi mabaya ya mihadarati yameyasababisha maisha ya watu wengi kutumbukia nyongo. Yakini, yaani yakini humaanisha nini? Hebu tuone kwanza. Jibu itakuwa kutumbukia nyongo. Hebu tuone huenda, labda, yamkini, kwa hakika. Yamkini ni huenda ama yawezekana ama labda. Kwa hivyo hayo yote ni mamoja. Yakini ni yamkini ni huenda, yawezekana ama labda, na yakini ni kwa hakika. Kwa hivyo jibu ni kwa hakika. Yakini yaani kwa hakika. Kuna watu pengo kiafya huku wengine pengo hoi, hawamjui aingiaye pengo atokaye. Kuna watu kiafya. Hapa tunataka mnyambuliko wa kitenzi, mnyambuliko wa kitenzi. Waliodhoofisha kiafya, waliodhoofika kiafya, waliodhoofia kiafya, waliodhoofiwa. Hebu tuone dhoofu. Dhoofu ni ishiwa na nguvu au afya. Kwa hivyo tunataka kitenzi kilicho katika mnyambuliko wa kutendeka. Dhoofisha ni kutendesha, dhoofika ni kutendeka, dhoofia ni kutendea, na dhoofiwa ni kutendewa. Kwa hivyo jibu kamili hapa itakuwa dhoofika. Itakuwa, hebu tusome. Matumizi mabaya ya mihadarati yameyasababisha maisha ya watu wengi kutumbukia nyongo. Yakini, yaani kwa hakika, kuna watu waliodhoofika kiafya huku wengine, huku inarejelea katika wakati uliopita. Na wakati uliopita unatumia ki. Hufai kusema nilikuwa nina, nilikuwa nina, la hasha. Inafaa kuwa tulikuwa ama nilikuwa niki. Nilikuwa nikifanya nini? Nilikuwa nikisema, sio nilikuwa ninasema. Hayo ni makosa. Kwa hivyo huku wengine wakifanya nini? Wamebaki, wanabaki, wangebaki, wakibaki. Kwa hivyo jibu ni wakibaki hoi. Hoi. Hawamjui. Ukanushaji wa vitenzi viwili. Hawamjui, vitenzi vikifuatana lazima tutumie wala. Hawamjui aingiaye pengo atokaye, ila atokaye, kama atokaye, wala atokaye, ila ili hali atokaye. Itakuwa hawamjui aingiaye wala, hawamjui aingiaye wala atokaye. Vijana wanastahili Vijana wanastahili kufanya nini dhidi ya uraibu? Uraibu ni ule uzoefu au mazoea. Dhidi ya uraibu huo, la usivyo, la humaanisha kama, kama sivyo basi jamii pengo warithi. Vijana wanastahili, hebu tuone hapa kuna usiwa katika kauli ya kutenda ni usia. Kwa hivyo usia ni toa wasia, yaani kanya kwa maneno yenye hekima. Kwa hivyo vijana wanastahili kuhusiwa dhidi ya uraibu huo, la usivyo jamii iko katika ngeli ya hizi jamii, watu wenye kitovu kimoja, jamii itakosa, kwa sababu ni hizi. Utasema jamii, kuna watakosa, itakosa, litakosa, mtakosa, itakuwa jamii itakosa warithi, itakosa warithi. Haya, asante sana. Kabla ya kutamatisha, hebu tutazame neno hili kadri. Neno kadri hufuatwa na kirejeshi vyo katika sentensi kwa sababu kadri kwa kimombo ni as much as. Kwa mfano, tulijitahidi kadri tulivyoweza. Tulijitahidi kadri tulivyoweza. Aha. Vile vile maneno kama vile na jinsi yaweza kufuatwa na kirejeshi vyo pia katika hali ya kusisitizia au kurejelea. Kwa mfano, tulijitahidi kadri tulivyoweza inaweza kuwa pia ni tulijitahidi jinsi tulivyoweza au tulijitahidi vile tulivyoweza, yaani kadri ya uwezo wetu. Naam. Hivyo tu. Nitawaelezea jinsi mtakavyopita mitihani. Nitawaelezea jinsi mtakavyopita mitihani. Inaweza kuwa pia ni nitawaelezea vile mtakavyopita mitihani. Shukran kwa kuwa nami hadi tamati.